Hauhisi kwamba kujua Kiingereza pia ni moja kati ya mtoko ambao unatakiwa mtu utoke kama comedian au kama msanii au kama mtu yoyote vile?
Nasoma sasa hivi napiga kozi.
Niambie nikupe kijana.
Kuna siku nilikosa dili la mzungu alinipigia simu. Umeona? Dogo kama kawaida, dogo, yes dogo. Pepe, yes. You know English? Nikasema hapa mwa tumeelewana, mimi nishindwe tena huko. Nikamwambia yes of course.
Ay, ay, ay.
Bwana akatiririka.
Kafunguka sasa vizuri.
Nikakata simu. Nikamwambia wewe nimeongea taratibu unataka kuliamsha maana yake nini?
Alianza vizuri tu.
Kaanza vizuri dogo nimeelewa, Pepe nimeelewa. Sasa huko tena nikakaa nikamwambia I need your message.
Thanks, man.
Nikakata. Bwana hiyo message hiyo nilikesha.
It was good. It's good.
Kila mtu
Nikuwaita washikaji wakusaidie mwanangu hata kuisoma.
wa watu wenyewe wanaijua.
Ukamwambia andike message.
I need your message. Kila mtu nampa, mwanangu hamna. Nilizurura nayo. Hatari. Nikasema basi sasa hivi inabidi kozi muhimu sana.
Kwa hiyo kichwa huwaga kinakuuma sana ukiwa unajua kwamba kuna show na hiyo show mkienda huko wazungu watakuwepo.
Inaniuma sana. Ila sio wazungu unajua wengi sana wengine wakaga Tandale tu, sio kama wengine eti Masaki Masaki.
Sasa.
Kuna baadhi sana wanakaa na wengine, kuna mzungu alikuwa ananiangalia anacheka, nikamwambia unajua kama kawaida. Kama acha basi haya.